Aisee, mambo vipi? Mimi naitwa Tovuti. Leo siku nyingine kama kawaida, leo tutapiga story kuhusu pension, lakini sasa story ya leo tutavyoipiga itakuwa tofauti kidogo, kwa sababu leo kuna maswali fulani yamekuja hapa, nitakuwa najaribu kujibu moja moja. Kwa hiyo nimepata maswali, nimeyafanyia research kujaribu kupata majibu sahihi, na baada hapo sasa nakuja na nakupa jibu moja moja kutokana na swali lilivyo. Umeona bana? Kwa hiyo hii ndio Mambo Vipi, na stay with me. Kama mtu anauliza kama anaishi ughaibuni na amerudi Afrika, unaona pension yake inakuwaje? Umeona? Kama swali lake ni kwamba anataka kujua kama ataendelea kupokea ile pension amerudi Afrika au inapotea. Umeona? Sasa jibu la kwamba utaendelea kupokea ni ndio. Na nitasema hilo jibu kwa sababu ni ndio jibu kwa nchi nyingi ya sasa, kwa vile ambavyo naelewa nchi za Ulaya. Jibu lake ni ndio kwamba utaendelea kupokea hiyo pension. Umeona? Kuna baadhi ya nchi ambazo kidogo ziko na makubaliano pia kati ya nchi na nchi. Kwa mfano kama ni hiyo public pension, kama kuna makubaliano kati ya nchi yako na nchi nyingine ambayo unaenda, basi inaweza ikawa ni rahisi zaidi kwamba ukaenda ukalipwa na ile ile serikali ya nchi ile kama kwa hiyo public pension. Lakini ni chache sana. Ila kwa nchi nyingi za Ulaya zinaruhusu, unaweza ukaenda ukaishi nchi yoyote duniani sehemu popote na ile pension yako ikakufuata, kwa sababu unakuwa unatumia tu akaunti yako ya huku, basi kwa hiyo hela yako inakuwa inaingizwa pale. Hilo swala namba moja. Sasa swala la pili, mtu anauliza kama akiwa na uraia wa nchi mbili inakuwaje? Je, anaweza kuchagua nchi ipi itamlipa pension? Assumption yangu ni kwamba unazungumzia ile public pension ambayo ni pension ambayo unakuwa unalipwa na serikali. Sidhani, nadhani unapokuwa raia wa nchi mbili pension utalipwa kutokana na pale ambapo umechangia zaidi mchango. Na kuchangia sio kwa maana tu ile ya pension ya kwenda kuweka kwenye kuchangia kwenye pension, lakini pia ambapo ulikuwa unaishi, ambapo ulikuwa na address, maanake kama hiyo public pension ambayo ni pension ambayo sio lazima, sio ya kutoka kwenye mfuko, sio ya kuchangia kwenye mfuko, pia unapewa kwa sababu ulikuwepo pale, ulikuwa unalipa kodi na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama wewe ni Mkenya na pia ni Mdanish na maisha yako yote umeishi Denmark, hujailipa, hujaenda Kenya, sidhani kama Kenya watajisikia kukusaidia kama yani utakuwepo katika ule mfumo. Lakini pia kwa sababu ile mifumo Afrika mingi haipo ya kwamba tu unaweza kupewa pension hata kama hujawahi fanya kazi. Lakini pia kama wewe ni ulikuwa unaishi tu Kenya miaka yako yote afu sasa hivi umezeeka ndio unataka urudi Denmark, nadhani kutakuwa kuna sheria ambazo zitakuzuia kuja kujipatia tu pension, kwa sababu la sivyo watu wote wangekuwa wanatoka katika kila sehemu kwa sababu ana uraia wa nchi fulani, basi anarudi kuja kuflood, ingekuwa ni tatizo. Kwa hiyo hapana, yani hilo kitu ya kwamba unaweza ukachagua tu kwamba uende wapi na wapi, kule ulikochangia sana, kule ambako ulikuwa unakaa, kule ambako ulikuwa umekuwa registered, nadhani ndo mafao yako mengi pia na haki zako za kijamii, za kimfumo wa kijamii zitakuwa ziko huko zaidi. Swali la tatu linazungumzia mfumo wa pension Afrika, kwamba yani kuzungumzia tu mfumo ukoje wa Afrika. Na kwa nini watu wengi Afrika wanakuwa hawana uhakika wa kupata hela zao, au kunakuwa na uoga wao mwingi wa kupata hela zao baada ya kustaafu. Ili nitalizungumzia kwa namna mbili, kwa sababu kwa namna ya kwanza mimi maisha yangu yote ya kazi sijaishi Afrika. Kwa hiyo sitajifanya najua sana. Lakini cha pili ni kwamba pia nina marafiki zangu ambao wengi naona wanapitia hizo kitu. Kuna aina fulani tu ya mfumo ambao yani kuna namna fulani watu hawaziamini hizi pension funds. Sasa kwa Afrika. Nadhani, na ukiniuliza mimi nitadhani nitakwambia sababu kubwa ya hiyo kitu nahisi ni mwingiliano wa pension funds na mambo za siasa. Lakini pia kutokuwa na ile kutenganishwa clear cut ya kujua kwamba hii ni pension funds na hii ni serikali kwa mfano. Kwa watu wanakuwa wanashindwa hakuna hiyo imani tuseme. Lakini pia mifumo ya pension Afrika mara nyingi inakuwa na udhaifu fulani hivi kwa sababu udhaifu kwa sababu mifuko ile inategemea michango ya watu afu iwekeze, yani ndio ile inavyojirani, si ndio? Kwa kusipokuwa na michango ya watu kidogo inakuwa na udhaifu. Na kwa sekta kubwa za Afrika ni sekta kubwa ni informal, ambao watu wanafanya kazi chini kwa chini, Hawachangii kwenye hii mifuko. Kwa hiyo obviously na mifuko inakuwa inayumba yumba. Na kwa Afrika kwa bahati mbaya mifuko hii inakutana pia na mkono wa serikali. Mara nyingi unakuta serikali zinakuwa zina changamoto za kifedha. Kwa hiyo serikali zikipigika, zinachofanya ni kwamba zinaenda zinakwapua mpunga kutoka kwenye hii mifuko. Kwa hiyo unakuta hii mifuko inakutana na forces nyingi sana za pande zote, yani inakuwa attacked, yani ndani, nje na sehemu kwingine. Lakini pia kwa sababu kuna hizo mambo za ufisadi, issue za nini, matatizo yote ambayo yanaiplague Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ndio naweza nikasema tofauti kubwa. Na tofauti kubwa pia ya mifumo ya Ulaya ni kwamba mifumo ya Ulaya imekuwepo, imetengenezwa kwa muda mrefu sana, imepitia kwa lugha ya Kiingereza wanasema imekuwa battle tested. Kwa hiyo kidogo imepitia ma crisis tofauti za finance, unajua financial crisis na nini na nini na nini. Kwa kuna ile track record ya kwamba mtu hadi unakuwa ni rahisi kuiamini, unaona. Na kwa sababu unaona hakuna mwingiliano na serikali, basi ndo watu wanakuwa wanaiamini zaidi. Hilo ndo jibu. Kwamba swali la nne linalofuata ni kwamba je, kuna tofauti kubwa kati ya pension ya Ulaya na Afrika kwa Waafrika ambao wanaishi diaspora? Swali zuri. Nimezungumzia hapo nyuma tofauti ya nani, tofauti ya hiyo tu just pension systems za diaspora na za ughaibuni na za nyumbani. Waafrika wanaoishi diaspora kwa sasa hivi jinsi ilivyo, sidhani kama wengi wao ambao wanafanya pensheni zao kwa nyumbani ni pensheni za kuwekeza, pensheni za kujenga. Mtu anajenga nyumba, mtu analima shamba, mtu anafanya nini. Ni wachache, sijui kama wapo, mimi sijaisikia mtu anachangia kwenye mfuko wa pension nyumbani. Umeona? Kwa hiyo hata kulinganisha, ukisema nilinganishe kwa Waafrika walioko diaspora inakuwa vigumu kwa sababu yani hawatumii hiyo mifuko ya nyumbani. Kwa hiyo hakuna no love lost, lakini yani ndio hivyo yani, umeona? Lakini kama nikisema nitaje tofauti kubwa kati ya hiyo mifumo miwili, tazungumzia ni kweli kwamba mifumo hii ya pension ya ughaibuni imekaa hivyo nilivyosema, imekuwa battle tested, ni ambayo imepitia mambo mengi na unajua imesimama muda wote huo. Wamekuwa wataalamu wa kuwekeza na wanapata faida. Unaona, kwa miaka mingi wamekuwa wataalamu wa kuwekeza na kupata faida. Kwa upande wa Afrika, pension mara nyingi zinakuwa yani hazina mifuko ile haina thamani kubwa sana kutokana na kwanza kutokana tu na zile athari za kifedha. Unajua kwa mfano kama Tanzania shillings unakuta inavyo fluctuate na nini na nini. Kwa hiyo unakuta hata thamani ya ile mifuko na yenyewe inadunda dunda hivyo hivyo. Umeona? Kwa hiyo kuna na hizo changamoto nyingine zote ambazo nilizitaja hapo, kuingiliwa na serikali hivi na mambo mengi ya kisiasa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo hizo ndo tofauti kubwa. Swali la tano mtu ameuliza kwamba eti kama nimetumia miaka mingi kufanya kazi ughaibuni, je, pension yangu inaweza kurithishwa kwa familia yangu Afrika? Sheria ziko hivi. Kisheria kabisa ni ndio, unaweza ukarithisha ndugu yako Afrika. Lakini kisheria kawaida pia hizi kitu ambazo kwa huku wanaita ni survivor benefits, ambazo ni kwamba wewe una pension yako na nini na nini na nini afu umekata upepo. Mara nyingi inakuwaga ni mwenza wako, umeona? Kama una mke hivi au nani, inaenda kwake kwanza, au kama watoto itaenda kwa watoto, umeona? Wataendelea kunufaika na hiyo pension yako, umeona? Lakini sasa tuseme yani wewe huna sasa, maana yake wewe huna mke, huna watoto huko yani, umeona? Kwa hiyo itabidi sasa watoke waende wakatafute mtu wako wa karibu nyumbani sasa, kama ni Kenya au ni wapi, waje watafute sasa kwa ajili ya ku hiyo sidhani kama inatokea kwa sababu pia kutokana na ile tu informality ya mifumo, kwa sababu mifumo yetu na mifumo ya huku unakuta haiongei. Kwa hiyo mara nyingi unakuta tu hizo hela baadaye zinapotea, umeona? Lakini kama una ndugu labda wakifuatilia na vitu kama hivyo, na hakika kama una pension au na nini itapelekwa, kwa sababu kisheria inasema ni huyo next of kin au yule mtu ambaye ndo ni katika wa karibu na wewe katika maisha yako. Na hiyo haisemi kwamba huyo mtu akiwa yuko wapi au akiwa yuko nchi gani. Kwa nyingi zao hazisemi hiyo kitu. Kwa hiyo yes, unaweza ukapata mipunga kama ndugu yako amekata. Umeona? Lakini sasa ndio ujue utapata kama hana mke, hana watoto, hana familia pia huko. Kwa hiyo hiyo ndo challenge iliyopo. Swali la sita ni kwamba kwa nini baadhi ya Waafrika husema bora kuwekeza hela hizi badala ya kutegemea pension.
Hii inatokana ndio ile wanasemaga kwamba nyani akikwepa na mshale, si unajua anakuwa na wenge wenge, uoga kibao. Ndio hiyo nilitoa mfano kwamba miaka ya zamani hizi pension ilikuwa ni kwamba tumeshashuhudia wakati tuko wadogo, tunaona mtu anafanya kazi zake Tazara, afu siku ana retire, anaenda anapewa milioni 70 au 120, pap, anapewa mkononi hela yake yote. Basi huyo mtu anakuwa bosi kuanzia siku hiyo, anawatukana mtaani wote, umeona, mbio mbio na nini na nini, fresh. Basi hiyo milioni 70, milioni 100, baada ya miezi miwili mwaka hela imeisha, umeona. Afu mnamrudi tena mnamkuta tena ni fukara vile vile. Kwa hiyo sasa ile ilikuwa hata sisi wakati tuko watoto ilikuwa na tu impact, kwa sababu ilikuwa inatufanya sasa tufikirie kwamba da, I say hii mambo ya pension ya kutegemea pension ya utakufa unachekwa. Umeona? Kwa hiyo inakuwa hivyo. Lakini pia kwa sababu hizi pension zinakuwa hazimudu maisha vizuri baada ya kustaafu kinyumbani nyumbani ile, na ndio maana watu wanaona ni bora awekeze kwenye mali ile ambayo itakuwa inamlipa baadaye. Kwa hiyo watu wengi unakuta anajenga nyumba baadaye anakupangisha. Kwa hiyo inaonekana kama ni njia yenye usalama zaidi wa kifedha kuliko kutegemea pension. Lakini naona pension sasa hivi kwa Afrika zinabadilika. Mimi nimeona watu wa kadhaa ambao wanaishi kwa pension na mifumo tu inaelekea na kuendelea kufanana na mifumo ya pension ambazo zimekomaa kama za ughaibuni. Swali la saba ni kwamba ile kuulizwa kwamba je, kuna njia ya kuunganisha michango ya pension, umeona, niliyochangia nchi mbili tofauti. Sasa hii inategemea na uko wapi, kwa sababu jibu ni ndio, lakini kama nchi hizo kuna mawasiliano ya kimtandao au kuna connection fulani. Kwa mfano kwa nchi za Ulaya kwa mfano nyingi, obviously, yani ukitoka hapo ukihamia Ujerumani, kwa sababu kuna hizo social security agreements ambazo zipo kati ya nchi na nchi. Kwa hiyo ina maana kwamba unaweza ukatoka ukienda Ujerumani utapewa tu haki zao kama Mjerumani anavyopewa. Umeona? Kwa hiyo ina maana kama Mjerumani alitakiwa apewe pension fund na nini, na wewe utapewa, kwa sababu hizo ni agreements wamekubaliana kati ya nchi na nchi kwamba watu wako wakija kwangu na walipa, lakini na wewe watu wako wangu wakija kwako na walipa, na kuna makubaliano hadi namna ya kuoffset, yani kubalance kama ikitokea umelipa sana kuliko mwenzio alivyolipa. Umeona? Kwa hiyo ni makubaliano fulani. Lakini haya makubaliano haya hayapo na nchi nyingi za Afrika. Umeona? Sidhani kama kuna makubaliano na nchi za Afrika ambayo iko katika makubaliano ya social security kama ilivyo kati ya nchi za Ulaya. Kwa hiyo inaweza ikawa hiyo kwa Afrika inaweza ikawa hapana. Umeona kwa mfano. Kwa hiyo ndo hivyo. Nenda pigia simu pension yako au Afrika na nini, jaribu kuulizia kama wewe unataka ufanye hiyo kitu kabla ya kusepa zako huku, basi jaribu kuulizia hiyo nchi unayoishi sasa hivi, afu jaribu kuulizia pension fund yako, jaribu kuulizia na Afrika uone mifumo inaendaje, umeona. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni case specific, umeona. Swali la nane ni kwamba kwa nini Waafrika wengi hawafahamu haki zao kuhusu pension ughaibuni? Hilo swali zuri sana, kwa sababu hilo swali mimi nitajibu kwa namna mbili. Cha kwanza kabisa ni ushamba. Ushamba kwa maana hii, watu wote unapofika lazima kuna ushamba fulani. Unafika ndo mshamba, umefika zako Ulaya au Europe kwa mara ya kwanza, kwa hiyo unabaki kuangalia magorofa na kupiga piga picha za Instagram na kuzurura zurura, unakuwa tu huko tu unazurura mtandaoni. Hiyo kila mtu anapitia na namna hiyo. Sasa tatizo sio ushamba peke yake, lakini je, unakuwa mshamba kwa muda gani? Kuna watu wanakuwa mshamba baada ya mwaka, baada hapo anakuwa ametulia zake, baada ya miaka miwili, baada hapo ametulia zake, na kuna mtu anakuwa mshamba miaka 15, umeona? Na ushamba ninavyosema ushamba namaanisha hivi. Ndio hivyo, unasahau kwamba umeshahamia na uanze kujipanga katika michakato ya kifedha na nini. Kuna tatizo kwa mfano la Waafrika kutokujua, kutokuwa na elimu ya kifedha. Ni kitu fulani ambao hatujifunzi mapema, umeona? Sasa una lugha nani ya elimu ya kifedha, umefika una changamoto za lugha kwenye hiyo nchi ambayo umefika. Kwa hiyo kuna sheria fulani ambazo zipo wewe huzielewi, umeona? Kwa hiyo unajikuta watu wengi wanajikuta na kuna ile kufanya kazi za kulipwa chini chini ya meza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu unajikuta kwamba baadaye wanakuwa wanafika wanambwela yani, unaona? Kwa hiyo hiyo ndo main. Lakini cha kwanza kabisa ni kwamba ile illiteracy ya finance, kutojua mambo ya kifedha, afu na kuwa mshamba, umeona? Swala la tisa ni kwamba changamoto zipi kubwa Waafrika wanakutana nazo wakitaka kuhamisha pension kwenda Afrika? I say changamoto kubwa ambazo kama kwa sababu kwanza kama nilivyosema hapo, kama ukitaka kuhamisha pension kwenda Afrika, kwa sababu ya kukosa ile mawasiliano ya kukosekana kwa ile mawasiliano Ya kimfumo kati ya nchi za ughaibuni na Afrika. Itamaanisha utoe hela zako, ukishazitoa uzipeleke kuzihamishia kwenye pension nyingine Afrika. Na sijui kama wanafanya hiyo kitu, lakini nadhani inawezekana. Sidhani kama wanaweza wakakataa ukipeleka kibunda cha hela. Sasa hiyo inabidi ufuatilie nchi na nchi, lakini mara nyingi ni kwamba ukitaka kutoa hela kwenye pension, na sasa ile watu wanaotakaga kutoa kabla ya time, unapigwa kodi ya asilimia 60. Kwa hiyo ina maana kama ulikuwa na milioni 100 kwenye pension, inabidi uchukue milioni 40. Sasa hiyo ni kupoteza hela bila sababu. Gharama nyingine itayokuja, kumbuka hii hela itabidi utoke nao uibebe tena uende utoke hapo uende ukaiweke kwenye pension fund ya nyumbani. Hiyo inaongeza riski nyingine tu hapo. Alafu pia unaenda unakutana na changamoto ambazo ziko ambazo ni za bureaucracy na nini na nini. Kwa utazungusha zungushwa, utadundishwa dundishwa hapo Bureaucracy ndo mambo ya urasimu hayo. Umeona? Basi unakuta ile kukosekana katika kukosekana kwa mikataba kati ya nchi na nchi, na unakuta muda mwingine unafika kule kuna viwango vya ushuru pia. Unakuta umekatwa kama huko huko asilimia 60, alafu unakuta kule na kwenyewe wanakuambia labda ulipe kodi, umeona? Kuna matatizo ya kibenki, umeona, na matatizo ya nchi za Afrika. Tunajua tu matatizo ya nchi za Afrika katika kusimamia hizo fedha. Kwa sababu unaweza ukapeleka hela kibao afu ukasikia kesho zinaenda kujenga magorofa sehemu ambayo magorofa mwisho wa siku unakuta hata hayakuwa feasible wala hayana faida, na hasara yake mnakuja kuibeba nyinyi. Sasa swali la 10 nasema kwa nini baadhi ya watu wanasema pension ni ndogo sana na haitoshi kuishi, hasa watu wa diaspora. Watu wanaosema hivyo kwanza wako sahihi, kwa sababu kama nilivyosema pension ziko aina mbili. Kuna hiyo ya public ya kwanza ambayo ni pension ndogo sana. Ni kama hela ambayo wanalipwa wanafunzi wakiwa wanaenda chuo kwa mfano. Yaani hela ndogo. Kwa hiyo ina maana kwamba ili uweze kuafford labda na wewe uende ukakae ukaishi kwenye madormitory na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni hela ndogo. Hiyo sawa. Lakini sasa ndogo ni kwa sababu gani? Mara nyingi inakuwaga ni kwa sababu yako wewe pia. Sio haiwi ndogo kwa sababu tu ya nanili. Inakuwaga ndogo pia kwa sababu yako pia. Ninavyosema hivi namaanisha nini? Unapewa nafasi ya kuwekeza kwenye mfuko wa pension fund. Ukiwa maanake fanya kazi, fanya hivi, negotiate, hakikisha kwamba unalipia hela zaidi kwenye pension fund ili unavyostaafu unajua kwamba utapata hela ya kutosha. Watu wengi wanakuwa sasa hawafanyi hicho kitu, wanasema komaa na uchangie sana wakati damu inachemka, unaona. Kwa hiyo sasa unakuta watu hawafanyi hivyo, umeona. Kwa hiyo mtu ukiishia tu na ile public pension ndo maisha yako yatakuwa yako ovyo. Kwa hiyo mimi nina mifano ya watu ambao wamekuwa na maisha mazuri zaidi baada wakati wa pension kuliko yani ilivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo na kuna wengine unakuta maisha yamekuwa mabaya baadaye, kwa sababu kama wewe ulikuwa unapewa hela chini chini, ukifika kwenye pension unakuta kipato chako kinashuka kutoka dola 5,000 kwenda dola 2,000, basi lazima utaona kidogo maisha yanakuwa magumu, umeona. Kama mtu hajaifanya kazi ya kudumu ughaibuni, bado anaweza kupata pension? Kazi ya kudumu ughaibuni, tuseme tu kama mtu akuchangia vizuri kwenye mfuko au hajawahi changia kwenye mfuko, ndio atapata, lakini pension yake itakuwa ndogo kinoma, umeona. Yani atapata ile inaitwa social pension, yani ni pension tu basi, yani ni kama ni msaada kwa serikali kwa wazee, umeona. Sio pension kamili, yani ni pension, yani ni kahela fulani kadogo kishenzi, ni kama hela ya wanafunzi fulani. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mtu ambaye una enjoy sana zile senior prices. Wakisema tiketi bei ya wazee ni hii hapa, wewe utakuwa ndo mtu unazikimbilia kishenzi. Sijui ukienda hapa sijui bei ya wazee ni hii hapa, utakuwa unaikimbilia kishenzi. Maana wanakuwa wanapata hadi zile pension benefits sana na wanafunzi. Kwa hiyo pension inakuwa ndogo kutokana na wewe mwenyewe jinsi ambavyo umeuchezea ujana wako au umechezea kipindi chako cha kuweza kuivimbisha hiyo pension na iwe kubwa. Kwa hiyo kuna ukweli, lakini pia wa kumlaumu sio, muda mwingine inabidi wanasema jiangalie wewe kwenye kioo. Kwa nini Afrika, una swali la 12 unasema kwa nini Afrika haina mifumo madhubuti ya kulinda pension ya wazee wake? Da, hili swali bana ni pana sana kwa majibu yake, na kwa kweli yani hapa mtu sahihi ungeenda kumuuliza hili swali litakiwa umuulize Humphrey Polepole. Kwa sababu anyway, utani pembeni ni kwamba tunajua Afrika kuna changamoto nyingi sana ambazo ziko. Kwanza na hiyo kubwa zaidi kama hapa nilivyosema ni kwamba kwa sababu kuna kuaga na kuingizwa siasa sana katika hizi mifuko na nini na nini na nini. Kuna ile anakuja Anakuja rais anasema tu kwamba chukueni hela kwenye mfuko huu kajengeni daraja, umeona? Hakuna feasibility studies zilizoonekana, haijaonyesha ile daraja litarudishaje hii hela, na unakumbuka ni hela za watu, hujajua, yani unajua. Kwa hiyo kuna namna fulani kuwekeza ile, kuchukua hizi hela na kuwekeza wekeza tu ovyo ovyo, ambapo sasa miradi mingine inaenda inabuma, hela zinapotea. Lakini changamoto nyingine kubwa ni kwamba kama hivyo watu hawana ajira rasmi, kwa wale hakuna wachangiaji, kwa hiyo uchangiaji ni dhaifu. Lakini chumi pia unakuta uchumi wenyewe ni dhaifu pia. Umeona, kwa uchumi ikiwa dhaifu unakuta kuna na mifumuko ya bei ya mara kwa mara, ambayo sasa hiyo mifumuko ya bei pia inapunguza thamani ya ile hela ambayo ipo kwenye hiyo mifuko, umeona. Lakini pia ukiachana na hivyo kuna issue ya ufisadi na nini, kwa sababu kama tunavyojua unakuta mara hivi hivi sijui Hamidu amechota bilioni 20 kwenye mfuko amesepa, umeona. Kwa vitu kama hivyo ndo vinarudisha sana nyuma mifuko yetu ya pension ya Afrika. Swala la 13 anauliza kwamba je, kuna makampuni binafsi yanayosaidia Waafrika diaspora kupanga pension zao vizuri? Hakuna yani ile makampuni binafsi kabisa yanayosaidia, lakini pension funds zote ambazo ndo kama hivyo tunasema ziko za ni za kama binafsi tuseme, yani hazimilikiwi na serikali. Pension funds zote zina hizo kipengele cha kuwapa ushauri jinsi ya kufanya na pension yako na nini na nini, na unapata tu utapo join tu wanakuambia unataka, je, unataka uwekeze vipi, wanakushauri kwamba wewe bado kijana, ingewekeza kwenye high risk kwa mfano, au portfolio yako, yani wanakushauri portfolio ikae vipi, umeona. Kwa hizo zipo, lakini pia kuna ile unakuta mabenki, hizi kampuni za kifedha, kama wewe ni benki yako unakuta benki yako itakushauri kwamba bana, vipi umewekezaje kwenye pension na vitu kama hivyo na nini na nini. Lakini pia hizi benki nyingi pia zina pension funds zinazo peke yake. Unaona kama mimi benki yangu inaitwa New Credit ina pension yake pia. Kwa hiyo wanakuwa anajua uchumi wako na nini, anaweza akakushauri kwamba bana, unaonaje ukaweka hivi, ukaweka hivi hela, ukaweka hivi. Kwa hiyo ndo wanakusaidia kwa namna hiyo, lakini sio makampuni tu binafsi binafsi. Umeona, yako mengine ambayo lakini yanakuwa sio salama zaidi, ambao ndio hizi scam issues hizi, wanaweza kukwambia fanya hivi fanya hivi, lakini ukweli ni kwamba ukitaka ushauri wa kitaalamu upo na hawaubagui, kwa sababu hapa imezungumzia kwa nini hawafanyi kwa Waafrika au watu wa diaspora. Huu ushauri kwa mtu yote hata anaishi huku anaupata the same kama wewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, sio kwamba cha diaspora au non diaspora, hapana. Swala la 14 ni kwamba kama nitastaafu ughaibuni, je, gharama za maisha zitafunika pension ninayopokea? Sasa ndio hiyo tena inarudi, ili swali linarudi pale pale, inategemea na kwamba wewe ulipiga sana picha Instagram na kuto kuwekeza au ulifanyeje katika ujana wako, umeona? Kwa hiyo ni jambo ambalo sio la kulaumu watu wengine, inategemea na yani wewe mwenyewe ulijipanga vipi, yani wewe mwenyewe ulifikiria vipi future yako itakuwa katika hii dunia baada ya kuzeeka, umeona? Kwa hiyo pia inategemea, ukiachana na hivyo kwamba pension yako inaweza ikawa ndogo ikawa kubwa na utofauti huo ukauona katika maisha ya baadaye. Lakini let's say achana na hiyo. Sasa tuje issue nyingine ambayo tunaweza tukasema inategemeana na nchi ambayo unaishi, umeona? Kwa mfano kuna nchi ambazo gharama za maisha ziko juu, kwa hiyo inaonekana pension inaweza kaonekana ndogo zaidi, lakini hiyo pension labda ukiibeba ukienda nayo Zanzibar ukaishi kama boss, umeona? Na wengine ndio maana wengi unakuta mara nyingi wanafikiria kwamba akianza pension akianza kuipata aondoke nayo aende nayo Afrika, kwa sababu inakuwa ni kubwa, yani unaona inakuwa ni kubwa. Kwa mfano kama unapata kwanza hautalipa kodi huku, maana utapata pension yako yote. Kwa kama ukiwa nyumbani afu ndio hivyo umestaafu na sehemu kwako kwa kukaa na unapata kijipension chako labda tuseme milioni 6 kwa mwezi hivi. Kwa hiyo unakuta ni kwamba utaishi kama mfalme, umeona? Ni ushauri gani bora kwa kijana wa Afrika? Hiyo swali namba 15. Ni ushauri gani bora kwa kijana wa Afrika, wa Kiafrika anayeanza kazi leo kuhusu pension? Da, swali zuri. Mimi nitasema kitu kimoja. Kwanza hapa naomba tu nizungumzie kwanza kwa Mwafrika ambaye yuko Afrika. Au niseme hii ni inaenda na wote. Lakini cha kwanza, yani anza, inabidi uanze mapema kishenzi. Inabidi uanze mapema kuchangia kwenye mifuko ya pension. Inabidi uanze mapema kujifunza kuhusu mambo ya fedha. Umeona? Inabidi uanze mapema ku research na kujua kwamba haki zako ni zipi na namna gani. Kwa hiyo ina maana kama uko hapo, Pigia simu, sio ni NSSF, sio ni wapi, jaribu yani ujue kila kitu kinachohusiana na pension na namna ambavyo, yani usiachwe na basi. Umeona? Usiachwe na basi. Na kama wewe uko ughaibuni, vivyo hivyo, kuwa mshamba unaruhusiwa kwa sababu kila mtu anakuwa mshamba kidogo, lakini shtuka, amka, umeona? Angalia pension zinasemaje hapo na vipi na vipi, na usikimbilie tu kuchukua kazi za chini kwa chini, zina faida ya sasa hivi, utapewa hela ya hapa hapa bila ya kodi, itaonekana kubwa, lakini jaribu kuangalia, je, future yako itakuwaje hapo baadaye, umeona? Kwa hiyo ni vizuri uanze kuwekeza sasa hivi, ikiwezekana kuongeza amount ya pension, ikiwezekana unavyoenda kunegotiate mshahara. Muda mwingine sio lazima unegotiate tu uongezewe mshahara kwa hela ambayo utaingia nayo mfukoni, hapana. Muda mwingine jaribu kunegotiate kwamba bana, basi baada ya kuniongezea hiyo hapo, mimi naomba uniongezee pension na kitu kama hicho. Kwa hiyo hiyo itakusaidia kwa sababu finally uzeeni wanasema, au sio? Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa maswali ambayo nilitaka kuyaongelea leo kuhusu mambo ya pension. Umeona watu wawili watatu waliandika comment kwenye channel yetu kwa sababu bana, kwa nini usiongelee issue ya pension? Kwa hiyo hiyo nayo for the books, tutaendelea vizuri baadaye, najua na yatakuja maswali na nini na nini na tunaweza tukaiongelea kwa namna tofauti. Ila zaidi ya hapo sina jingine. Mimi naitwa Tovuti, chukua ulichochukua, jaribu kushare na watu wengine, waambie wa subscribe, waambie wa like, na kama una issue yoyote ya kuongelea comment hapo chini, au sio bana? Kwa mara nyingine tena, Tovuti, mambo vipi to the world, au sio? Peace.